Karibu sasa kwa habari za biashara na uchumi, ambako moja kwa moja tunaanzia mkoani Mtwara, ambako tunaambiwa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa zao la korosho wa wilaya ya Tandahimba na Newala, yani TANECU, kimeelezea masikitiko yake kwa kilichodai serikali kushindwa kuyachukulia hatua makundi ya watu wanaoendelea kutishia amani viongozi wa vyama vya msingi na kupora mali zao. Kutoka huko John Kasembe anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti wa chama hicho Yusufu Nanila amesema hayo wakati akitoa taarifa ya mwaka katika mkutano mkuu wa kawaida uliofanyika wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Nanila ameeleza kuwa matukio kama hayo yameanza kujitokeza mwaka 2009, 2011, 2012 na kusababisha baadhi ya viongozi wake kupoteza mali zao na wengine kukimbia makazi, kitendo ambacho amesema mpaka sasa hakuna hatua yote ya kinidhamu iliyochukuliwa kwa waliobainika.
Baadhi ya viongozi walipigwa, walivunjiwa majumba yao na kunyang'anywa mali zao, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Kitu cha kusikitisha sana, 2012 13 tukiwa katika mkutano wa wadau Dodoma, mimi niliwasilisha kama kiongozi wa vyama vya msingi na chama kikuu cha ushirika cha TANECU. Lakini kwa ubaya zaidi na kwa masikitiko makubwa, kiongozi mmoja mwandamizi wa serikali alisema hivi, hayo yaliyowakuta viongozi wako wa vyama vya msingi walijitakia. Na kwa nini nimeweka katika kipaumbele? Na hofia mambo yale yanaendelea, watu kujichukulia sheria mikononi mwao kwa sababu, kwa visingizio vya kiushirika kama waliofanya 2009, 2011, 2012. Tumepata madhara makubwa leo, hata vyombo vya dola vinahangaika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego kupitia hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Tandahimba amesema serikali imejipanga kuhakikisha msimu huu utakuwa wa amani na utulivu, pamoja na kuwataka wafanyabiashara wa Kangomba kuacha biashara hiyo, huku pia mkuu wa wilaya ya Newala Christopher Magala ameutaka mfuko wa leseni kuhakikisha kuwa wanachukulia hatua wale wote waliohusika na upotevu wa korosho za wakulima.
Tumesema ni marufuku vikonyo kufanya kazi tena kwenye maeneo mbalimbali. Watu wafanye kazi kupitia ushirika kwenye vyama vya msingi. Hatutamvumilia mtu yeyote atakayeanzisha kutaka kusababisha kuhatarisha amani ya wilaya na mkoa wetu.
Kuna baadhi ya vyama hapa vimepotelewa na korosho kwa misimu kadha wa kadha, lakini mpaka leo hii hakuna hatua madhubuti ambayo watu wa bodi wamechukua.
Mkutano huo umekuwa wa 20 ambapo umewataka wakulima wa korosho kuanza hatua ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2015-2016. Nikiripoti kutoka wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Tukirejea hapa Dar es Salaam, tunaambiwa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limeingia mkataba na Shirika la Hifadhi ya Jamii yani NSSF kudhamini umoja waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kupata mikopo yenye masharti nafuu na kuendesha biashara yao hiyo. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo Omar Issa amesema mpango huo unalenga kuwasaidia vijana waliojiunga katika umoja huo wapatao 439 ambao wanaweza kupata mikopo pamoja na kujiunga na mfuko huo ili waweze kunufaika na mafao katika siku za baadaye.
Baraza la uwezeshaji, badala ya baraza lenyewe kukopesha watu, tuliona kwamba kwa fedha tulizonazo tunaweza tukawawezesha wengi zaidi kwa kushirikiana na wenzetu kama vile NSSF. Lakini nilizungumzia pia kuwa hivi karibuni tulikuwa na mkataba kama huu na shirika la Posta na kabla ya hapo Benki ya Maendeleo TIB.
Inawatengenezea ule utaratibu wa kujifunza kuweka akiba na vile vile baada ya kuweka akiba ya kipato chake anaweza akafikiria jambo gani la kufanya zaidi ya kuendesha bodaboda. Kwa hiyo unategemea kwamba mtu ambaye yuko kwenye SACCOS ya bodaboda baada ya miaka 5 anaweza akafikiria kufanya jambo jingine tofauti na kuendesha bodaboda.
Mkurugenzi mkuu wa NSSF Dr. Ramadhan Dau amesema mpango huo unalenga kuwainua kiuchumi vijana na kuwataka kuwa waaminifu, waadilifu katika utendaji wao wa kazi ili waweze kurejesha mikopo kwa wakati.
Tusiwe kama mfano ule wa India. India kuna matabaka kule. Kama wewe ulikuwa kinyozi, mwanao atakuwa kinyozi, mjukuu wako atakuwa kinyozi, kilembwe atakuwa kinyozi. Hapana.
Sasa nyinyi mnaanza bodaboda, baada ya muda lazima muondoke hapo, na sisi tuko tayari kuwasaidia katika hilo.
Wa DABOSA na vijana waendesha bodaboda kote nchini, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii kwa kuchukua hatua ya kuanzisha programu hii ya kutoa mikopo na huduma nyingine zenye lengo la kuwasaidia vijana kufaidika na biashara ya bodaboda, huduma nyingine zenye lengo la kuwasaidia vijana kufaidika na biashara ya bodaboda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na serikali imewahakikishia wananchi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara kuwa ifikapo mwezi Februari mwaka 2016 wataanza kupata maji safi na salama yatakayokidhi haja ya makazi ya wakazi hao wa manispaa hiyo kutokana na mradi mkubwa wa maji unaojengwa katika manispaa hiyo. Taarifa Agustin Mgendi kutoka huko inafafanua zaidi.
Awali mradi huu wa maji ambao uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 44 ulikuwa ukamilike Februari mwaka 2015, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi sasa mradi huo utakamilika mwezi Februari mwaka 2016. Naibu Waziri wa Maji hapa nchini Bwana Amos Makalla amesema kukamilika kwa mradi huo utasaidia kukidhi mahitaji ya maji hapa manispaa Musoma mkoani Mara kutoka lita 10,000 kwa sasa hadi kufikia lita 36,000.
Mradi huu ni mradi mkubwa kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona, na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji kwa mji huu wa Musoma, ambao kwa takwimu ni kwamba mahitaji ya maji na uzalishaji wa maji hauendani.
Naibu Waziri wa Maji Amos Makalla ameshukuru wahisani mbalimbali ambao wamesaidia kuendelea kukamilika kwa mradi huo na miradi mingine katika mikoa ya Geita na Mwanza, lengo likiwa ni kumaliza kabisa kero ya maji kwa Watanzania.
Serikali peke yake haiwezi kutatua tatizo la maji, ndio maana inashirikiana na nchi wahisani na kama nilivyosema, Benki ya Maendeleo ya Ulaya, wenzetu wa Ufaransa wamekuwa wakitusaidia sana.
Mapema akisoma taarifa ya shughuli za mradi huo, mkurugenzi wa idara ya maji safi na maji taka mkoa wa Mara Bwana Saidi Gantala amesema mradi huo umeanza kujengwa tangu mwaka 2012 na ulipangwa kukamilika baada ya miezi 39 na unajengwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la AFD kwa gharama ya shilingi bilioni 44. Ripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.
Taarifa hiyo ya Agustin Mgendi inatukamilishia habari za biashara na uchumi. Muda mfupi ujao ni zamu ya Baraka Ngemba na habari za michezo na burudani. Endelea kubaki na Channel 10.